Wakenya wamehimizwa kujiandaa kwa msimu wa mvua wa vuli, huku kaunti nyingi zikitabiriwa kushuhudia mvua nyingi isiyo ya kawaida. Watabiri wa hali ya anga wanasema huenda nchi ikashuhudia msimu wa El Niño. Kaunti za mkoa wa Magharibi zitashuhudia mvua kupita kiwango cha kawaida pamoja na kaunti ya Wajir na Mandera. Tumpate mwanahabari wetu Helen Aura na mengi.
Ni afueni kubwa kwa wakulima nchini kufuatia tangazo la shirika la kutabiri hali ya anga, haswa kufuatia msimu wa mvua utakaoshuhudiwa nchini mwezi wa Oktoba hadi mwezi wa Disemba. Zaidi, shirika hilo limetangaza mkoa wa Kati utashuhudia mvua zaidi ya milimita 700.
Or average. During the October, November, December 2023, it is expected that most parts of the country will experience enhanced, that is above average rainfall that will be fairly distributed in some parts of the country and well distributed in others, both in time and space.
Haya yanajiri huku Kenya ikiwa imetoka katika msimu wa kiangazi ambao uliathiri zaidi watu milioni 4. Shirika la utabiri wa hali ya anga limesema mikoa ya Magharibi na Bonde la Ufa litashuhudia mvua zaidi ya kiasi kinachotajiriwa. Kaunti hizo ni pamoja na Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira, Baringo, Uasin Gishu, Pokot Magharibi, Elgeyo Marakwet, Nandi, Kericho, Bungoma, Kakamega, Busia, Trans Nzoia, Vihiga, Laikipia, Nakuru na Narok, huku mvua hiyo ikisemekana kuongezeka mwezi wa Novemba. Kaunti ya Wajir na Mandera pia huenda zikashuhudia mvua ya kiwango cha juu. Hata hivyo, Wakenya wamehimizwa kuwa waangalifu kufuatia hasara itakayoambatana na mvua hiyo katika kaunti mbalimbali.
As alluded above, urban flooding will be seen in our urban centers. We may see breakages of small dams, earth dams and pans, and an increase in frequency of mudslides and landslides, especially in slopey areas with, again, poor land use and management.
Kaunti za mkoa wa Kati pamoja na Mlimani zikiwemo Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Laikipia, Meru, Embu, Tharaka Nithi na Nairobi pia zitashuhudia mvua miezi yote mitatu kwa muda usio wa kawaida, haswa kulingana na msimu uliopita. Helen Aura, NTV.
Naam, bila shaka mtazamaji, tukiendeleza na hiyo taarifa yake Helen Aura, labda tu tuangazie katika ramani yetu ya Kenya ni kwamba maeneo mengi wakati wa msimu huu ikiwa ni mwezi Oktoba, Novemba na Disemba itakuwa inaangazia mvua kupita kiasi na mvua ya kawaida. Kulingana na hiyo idara ambayo imetoa utabiri, imesema kwamba si maeneo mengi ambayo yatakuwa na mvua ya kiwango cha chini. Kwa mfano, mtazamaji wangu, hapa ni Mandera. Ukiangalia sehemu hii inatarajiwa kupata mvua kupita kiasi, na tukizungumzia swala zima la kupita kiasi hapa tunazungumzia kwamba mvua huu utaendelea mpaka mwezi wa Januari. Vile vile pia mtazamaji, tunashuhudia kwamba mikoa ya magharibi hii mvua itakuwa pia ni ya kupita kiasi. Labda tu tuangazie kaunti za Siaya, tunaona pia kaunti ya Kisumu, na hapa chini mtazamaji, ukija hapa unapata hii ni kaunti gani? Garissa. Hapa maeneo kama haya yatakuwa yanashuhudia mvua kupita kiasi, na nikujuza tu kwamba hivi sasa katika eneo la magharibi mavuno yanaendelea na yanaendelea kwa kasi kikubwa, lakini taarifa ambayo imetoka hii leo ni kutokana kwamba hali ya mvua ambayo inatarajiwa kushuhudiwa mwezi Oktoba, Novemba na Disemba itaweza kuharibu yale mavuno, kwani huu mvua ambao unatarajiwa kushuhudiwa mwaka huu ni mvua ambao kulingana na watabiri utaleta mafuriko. Na mtazamaji, pia vile vile hatutasahau kumalizia kwamba kaunti za mkoa wa Kati na Milimani, hapa tunazungumzia kaunti ya Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu zitashuhudia pia mvua wa miezi mitatu mfululizo. Ndio hali nzima tu ama taarifa ambayo tumeweza ipokea leo kutoka kwa idara ya utabiri wa hali ya hewa, ikiwa kwamba ni mvua kupita kiasi, mvua wa kawaida, lakini kaunti chache tu ndizo zitakuwa na mvua wa kiwango cha chini.